Mtazamaji wa Shark24 TV, tuko hapa Northern Bypass ambapo kuna basi ya Super Metro imegonga matatu iko hapa na Super Metro imeweza kuanguka. For now sina information kuhusu majeruhi walikuwa ndani, lakini tumeambiwa kuna watu walikuwa ndani ya matatu. Wacha tuongee na driver atuambie nini kimeendelea zaidi. Mtazamaji wa Shark24 TV, nikujulishe hapa tuko Northern Bypass eneo la Githurai. Wale wanatoka na Kahawa West, wanatoka na Maroi, tuko Northern Bypass eneo la Githurai. Mtazamaji, wacha niongee na driver wa hii basi, wa hii matatu na wananchi watuambie vile kumetokea.
Hapa ni 44 Githurai, pande ya bypass. Sasa mimi ndio dereva wa hii Nissan. Mimi nilikuwa nimetoka pande ya West naelekea pande ya Ruaka, nikasimama pale kando juu kuna gari zilikuwa mbele yangu. Basi sijui nini imehappen, kanipata pande yangu, imenigonga, nikastukia gari yangu imeanguka.
Pole. Ulikuwa na abiria ama basi pia ilikuwa na abiria na wamejeruhiwa?
Hata siwezi, mimi nilikuwa na abiria lakini hawakuwa wengi, na hata basi sijui kama ilikuwa na abiria. Sasa unajua sasa accident ikifanyika huwezi jua ni nini imeendelea. Ni vile tu unaona gari imenipata pande yangu.
Pole sana.
Sana kwa
Sasa ulikuwa na conductor wako anaweza kweli?
na kondakta wangu lakini sasa sijui mahali hapo.
Kwa majina naitwa Reverend Kimaru, mimi ni village elder wa hii kijiji. Hapa ni Northern Bypass karibu na flyover ya Githurai, na hapa kumekuwa na ajali leo baya sana, imehusisha basi moja ya Super Metro ilikuwa inaenda Kahawa West na Nissan ilikuwa inaenda Ruaka, na hiyo kitu imefanyika hapo masaa ya saa 1 na ilikuwa baya sana kama vile mnavyoona, na hii kitu inasababishwa kwa sababu ya barabara hii yetu hawakuweka bumps, haikuwekwa lab strips zile za kuzuia magari kukimbia sana, na hapa inakuwaga black spots. Kwa miaka mingi hapa tumepoteza maisha ya watu wengi wengi sana. Mimi kama mzee wa hii kijiji tumejaribu kuandikia mpaka NTSA, tumeandikia mpaka DTO Kasarani, sub county commander, mpaka tumeandikia mpaka county commissioner ili hii barabara iangaliwe, watu wakubali kubeba kwa stage, wasibebe juu ya lami, kwa sababu hii ni black spot ambayo imekuwa hapa kwa miaka mingi, na tungetaka kusaidiwa ili hii mambo na hizi ajali zipungue, kwa sababu kwa miaka mingi hapa pamefanyiwa mpaka maombi, pamefanyiwa kila kitu, lakini vivo bado inaendelea kukua mingi kila mwaka na kila mwezi. Thank you.
Ndivyo mambo amekuwa mtazamaji wa Shark24 TV, eneo hili la bypass ambapo kama unavyoona hii ajali imehusisha basi ya Super Metro ambayo ilikuwa inatoka sehemu za Ruaka ikielekea eneo la Kahawa West, na tumeweza kujulishwa kwamba ilikuwa na abiria na wamepata majeraha, na tumejulishwa na mzee wa kijiji ama eyewitness ya kwamba hakuna maafa yote yametokea, majeruhi tu ndio wamepatikana na wamekimbizwa hospitalini. Kama nilivyokuwa nimekuarifu hapo mbele ni kwa live, nikakwambia nilikuta ambulance hapa ikiondoka, ikifika nilipatana na ambulance hapa ikiondoka, ni kusema hiyo nilibeba majeruhi waliokuwa wamebakia ndani ya gari hili la Super Metro, mtazamaji. Na msongamano hapa ilikuwa imeshika kidogo, palikuwa na msongamano, pako na msongamano mtazamaji wa Shark24 TV. Kwa hivyo ni dakika kidogo hii basi ikiinuliwa, barabara itakuwa safi na watu wataweza kupita kutoka hapa eneo la Northern Bypass, eneo la Northern Bypass Roysambu, kaunti ya Roysambu, I think ni Kahawa. Mtazamaji, kutoka hapa eneo la Northern Bypass Githurai chini ya bridge.